Za mpiga kura zilizotolewa mwaka 2015 na 2020. Ndugu waandishi wa habari, katika tathmini yetu tumebaini kwamba wapo wananchi ambao wana kadi za kupigia kura zilizotolewa kwa jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wanafika vituoni kutaka kupata kadi zenye jina la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaeleza wananchi na wadau wote wa uchaguzi kuwa kifungu cha 168 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 kinaeleza kuwa vitendo vyote vilivyotekelezwa na tume kwa sheria zilizofutwa vitaendelea kuwa halali hadi pale vitakavyobatilishwa kwa sheria. Hivyo niwatoe shaka wananchi wenye kadi hizo ambao hawajahama maeneo yao ya kiuchaguzi kuwa kadi zao zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kadi halali na zitatumika kwenye chaguzi zote zinazosimamiwa na tume. Wapiga kura wote wenye kadi zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi hawatakiwi kwenda vituoni kuboresha taarifa zao, isipokuwa tu kwa wale waliohama kutoka eneo moja la kiuchaguzi kwenda eneo lingine la kiuchaguzi, au wanaorekebisha au kuboresha taarifa zao na waliopoteza au kadi zao kuharibika. Ndugu waandishi wa habari, imeonyesha uwepo wa baadhi ya watu kufika vituoni na kutoa taarifa za uongo za kupoteza kadi zao ili wapate kadi mpya. Ni vema watu wa aina hii wakaacha kusema uongo, kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 114 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ni kosa la kisheria kutoa taarifa za uongo ili uandikishwe. Hivyo nawaelekeza maafisa uandikishaji kupitia waandishi wasaidizi kuhakikisha wanawahoji ipasavyo wote wanaofika vituoni na kutoa maelezo kuwa wamepoteza kadi zao. Kujiandikisha zaidi ya mara moja. Ndugu waandishi wa habari, yapo maneno ya upotoshaji ambayo baadhi ya vyama vya siasa vimeanza kutoa kwamba mfumo wa uandikishaji wa tume unaruhusu kuandikisha mpiga kura zaidi ya mara moja. Na kwa kusisitiza hoja yao, wameonyesha kadi ambayo ndugu Andrew E. Kiyungi mwenye kadi namba T-1003-3617-715-9 yenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kadi nyingine yenye namba hiyo hiyo yenye jina la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, zote zikiwa zimeonyesha amejiandikisha kwenye kituo cha ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Makere, kata ya Makere. Na kwa kutumia mfano huo wanaeleza kuwa mfumo wetu unaruhusu mtu kujiandikisha zaidi ya mara moja. Kwanza, inawezekana mtu huyu alikwenda kutoa taarifa za uongo za kuwa amepoteza kadi ili aweze kupata kadi nyingine. Hivyo mtu huyu ametenda kosa chini ya kifungu cha 114 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na nimemwelekeza Mkurugenzi wa uchaguzi kuwasilisha taarifa hizo kwa Jeshi la Polisi kwa hatua stahiki za kisheria. Pili,